Sasa tena bana, jana usiku nimelala nikafikiria kitu kimoja. Nimeona tumeshaishi muda mrefu sana, na ukizingatia tayari tunaelekea kuongezeka kuwa watu zaidi ya tulivyokuwa. Sasa nikakaa nikatafakari, nikaona kwamba kwa kipindi kama hichi upo wajibu mkubwa sana. Nataka twende kwenu.
Ah?
Mbona sasa umeshtuka?
Hamna kitu.
Ndio hivyo.
Kwetu tena.
Kwenda ushawahi kwenda?
Sijawahi kwenda.
Nitakuwa twende kwenu kwa sababu nipo nafikiria muda unazidi kwenda. Kwa hiyo nikaona kama Mungu akipenda kesho kutu.
Mume wangu kesho kutwa.
Utaki.
Amna bwana, unajua nini? Yaani tungesogeza sogeza muda kidogo kwa sababu tukisema twende sasa hivi mama tutamkuta kule. Sasa huko kwenye mashamba yake. Mavuno mavuno. Kwa kule nyumbani sitaweza kumkuta mtu.
Hapana, tena msimu wa mavuno ndo mzuri. Na mimi ukizingatia napenda sana kula tena mahindi ya kuchoma. Ina maana ndo muda wake nitakuwa tu tuyawae sawa mahindi.
Nisikize nikwambie kitu mume wangu, sawa? Unajua kwanza niweke vizuri.
Wewe usinipa, subiri kwanza. Mimi najiweka hapo tusipate shida, mimi najiweka vizuri mwenyewe.
Subiri, sinakuweka vizuri. Kwa mimi nitakachokuomba sawa. Tupitie muda kidogo kama mwezi mmoja hivi, lakini sema kesho kutwa hapana, kesho kutwa.
Mimi nafikiri mwezi uko mbali sana. La muhimu ni hapa siku 3, 2 mpaka 5 tunaanza safari ya kwenda.
Hii mume wangu. Alafu tena sio kwenda peke yetu. Tutatoka mimi wewe na mama.
Mama anabaki.
Ah, lazima mama aende. Akamuone na yeye mama yangu.
Yaani kule wa muhimu kwanza ni mimi.
Mimi sijakataa, ndio wewe ni wa muhimu, lakini hata mama ni wa muhimu.
Sasa mama ataenda baadaye, mimi tumeshaenda.
Sasa yeye ataendaje peke yake? Kwa hiyo tusubiri kidogo, tutaondoka wote, mimi wewe na mama.
Mimi nimekutana mimi na wewe. Yaani mimi nilitamani kabla hujajifungua tuoshana na mama. Hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kwenda kuona na mjukuu, bora hata unaenda bado atoe baraka ili uzae mtoto mnene. Tushaelewana. Tunaenda. Na swala la mwezi mzima hapa hakuna.
Ah, ila sio
Hapa tunasikilizia tu siku 3, 4, 5.
basi sio sasa, sio kesho kutwa.
Hiyo imeenda hiyo pisha. Kani na nini ni nyondo zangu hizo nasikia sikia zina mashasha. Ama sio unanivuta hivyo.
Cheki. Basi lala hapa.
Asilali wewe nani hivi. So unisuke.
Mimi sikusuki.
Kuna unajua bwana.
Mimi sina kuna sasa.
Kuna unyama huu. Ndevu zimekuwa nyingi. Yaani hata uniambii.
Ndio vizuri, sina ukubwa huo.
Hamna ukubwa wa hivyo, ni uchafu.
Ile inabidi ndo kapunguze tu hizi za huku basi.
Huku sipunguzi, napunguza hizi. Hii ndio heshima hii.
Bwana.
Ukiwa kahawa
Hizi hapa punguza huku, hizi zibaki.
unyama.
Hapo sawa. Na nywele ukapunguze huku, shave vizuri. Si.
Au ni shevu zangu tu upala.
Ah, upala hapana, utope.
Mama. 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 Mbona mmelala wote?
Mchoko.
Poleni. Subiri sasa kwanza nawe mke wangu. Mbona hivyo tena? Subiri. Sasa utaweza lakini sasa hivi na sasa hivi.
Mama, nataka niinuke nikae hapo.
Inuka nikusaidie.
Msaidie.
Pole na hongera pia.
Asante mume wangu. Nawe pia hongera.
Mimi nampa hongera mama na wewe.
Asante, tuongele wote.
Mtoto yuko Acha masiara bwana. Mtoto yuko wapi?
Mtoto. Mama mpe mwanae.
Mimi sijui chochote. Mbona siwaelewi? Nimeingia ndani nakuta ameshajifungua. Nikajua wazi kwamba wewe umeondoka na mtoto kwenda naye zahanati kwenda kupima uzito. Kwa sababu mtoto anapozaliwa anatakiwa haraka sana kimbizwa kwenye mzani kwenda kupima uzito wake. Kwa hiyo unavyouliza wewe na mimi ndivyo ninavyoshangaa.
Mama nawe naye upo unazeeka. Yaani umri upo na lakini matani huachi.
Hii sio utani na wala si watani.
Sikiza kwanza mama. Sasa unajua mimi siwaelewi mume wangu. Nipeni basi mwanangu niweze kumuona.
Sasa nawe mama si kwa matani yake mke wako ushamzoea lakini sasa atakupa mwanao.
Sasa nataka nimuone mwanangu mama.
Nimeondoka na muda huu niko naongea na nyie, dereva yuko hapo nje ambao nilikuwa nimemuita ili amchukue tumpeleke zahanati. Ina maana baada ya kufika miapo tayari ameshajifungua. Maana nimekaa zangu hapo nataka tu nimjulie hali, nikamwambia dereva ondoke zake.
Ninaongea kwa kumaanisha. Nimeingia humu ndani nakuta ameshajifungua. Kazalishwa na nani mimi sijui.
Mama.
Lakini amelala.
Sasa
Unaongea ukiwa unamaanisha kweli uliondoka wewe kama wewe au mnaniomba mtoto mkiwa mnamaanisha kwamba mtoto naye mimi?
mama sikiliza. Mama nisikilize, baada ya kuchukua na uchungu. Mimi si nimekuita.
Ndio.
Si ndivyo ilivyokuwa? Mimi nikaondoka.
Umeniita ukaondoka.
Ndio ina maana hata muda huu niko na
Sijui kama ulirudi ndani au uliondoka ulivyoniita.
Mama.
hapana. Sikiliza kwanza mke wangu.
Mama wangu sikize.
Nisikilize.
Hebu nisikize.
Nisikilize kwanza mimi.
Basi acheni kunivuruga mama. Nipeni basi mwanangu niweze kumuona. Mbona hivi?
Mimi sijui chochote kinachoendelea.
Wewe hujui mwangu hajui mwanangu yuko wapi. Mimi tena nauliza maswala ya mtoto kweli? Mama, acheni basi kunivuruga. Hujui mtoto yuko wapi? Mwangu hujui mtoto yuko wapi? Sasa mimi nimuelewe yupi jamani?
Sisi wote tuna viulizo. Unavyouliza na sisi ndivyo tunavyoulizana.
Mama, tunaambiaje watoto na viulizo lakini naombeni mwanangu.
Nimekukuta umeshazaa, sielewi mtoto yuko wapi.
Mume wangu. Mume wangu.
Aliyekuzalisha ni nani mimi sijui.
Hebu nipeni mtoto. Msitaki kunifanya nikawa chizi. Namuombeni mwanangu. Kama nimefanya kazi ya bure.
Mke wangu, hebu naomba njoo. Hebu nisikilize mimi.
Mimi siwezi nikakuelewa mume wangu.
Unajua bado hali yako haijakaa vizuri.
Sijakataa. Naombeni mnipe mwanangu mkitaka nikae sawa.
Unaniamini?
Mimi nauamini.
Unaniamini? Please njoo. Njoo sogea. Ni kweli kabisa hujui mjukuu wako pale alipo.
Sifahamu chochote, nimekuta ameshajifungua. Fanya subira, tutatafuta njia mbadala. Tutajua nini kinachoendelea.
Mama, nataka mwanangu.
Nyamaza.
Mwanangu mimi.
Sikiza sasa, hebu nyamaza. Please naomba nyamaza.
Fanya kwanza subira, tutafute jinsi gani ya kufanya.
Mama, nataka mwanangu.
Hebu tulia. Utampata mwanao.
Mbona sikuelewi leo mzee, yani kama umepoa sana hivi, hujishughulishi na harakati pale, umetulia tu mwenyewe umelizika.
Da. Unajua mshikaji wangu, si kwamba eti pale sina kazi ya kufanya, na viatu vya watu pale vingi kabisa. Na natakiwa wajue viatu vyao. Ila isipokuwa mimi na matatizo. Unajua mke wangu alijifungua juzi kati hapo. Tukawa tumeketi naye akashikwa na uchungu. Ikabidi mimi nikimbie cha kutafuta usafiri. Wakati narudi maskani nakuta mke wangu ameshajifungua.
Sasa sinema hiyo tayari. Umeenda kutafuta usafiri, umerudi umekuta mke kishajifungua, basi unaangalia masuala mengine tu ya utaratibu wa mtoto. Hata kama amejifungua lazima uende naye.
Ni hivi brother, kama sasa hivyo unavyofikiria wewe brother. Baada ya mimi kufika pale maskani nikakuta mke wangu amejifungua akapoteza fahamu. Ikabidi mimi nitoke nje kumwambia jamaa usafiri arudi kuepusha gharama kuwa nyingi. Narudi tu ndani mke wangu anapata fahamu. Ananiomba mtoto. Ikabidi mimi nimwambie mama ampe mwanae. Mama ananiambia mtoto hajui pale alipo.
Eh? Unajua si haina maana kwamba lugha unayotumia kwamba mimi sielewi. Mimi naelewa, lakini nashindwa sasa, yani sipati yale majibu kwamba wewe umetoka kwenda kutafuta usafiri, umerudi, umekuta mkeo tayari kishajifungua. Na wakati ajifungua yuko na mama yako mzazi.
Ndio. Ndio.
Mke wako anahitaji mtoto, mtoto hayupo.
Yaani nakwambiaje? Mpaka dakika hii Sifahamu pale mwanangu alipo. Na nikirudi nyumbani mke wangu anamtaka mwanae. Ina maana nakuwa sielewi namna ya kufanya.
Ah, mzee. Hilo tatizo. Lakini hilo ndio ndio sasa ufanye wewe sasa kwamba uonyeshe sasa tayari umekuwa na unatakiwa kufanya nini juu ya hili.
Hilo ni ndogo. Nikiwa nipo nyumbani nimeketi na sio mtoto analia
Ndani.
ndani. Afu tukifuata sasa tunapotokea kumwangalia mtoto hatumuoni.
Hii kubwa sasa.
Kwa hivyo naona nimekaa hapo nafikiria, ni kichwa changu hakiko sawa kabisa. Ni mambo naona kama anakuwa ananichanganya.
Sasa unajua nini? Yaani kwa jinsi ulivyonielezea tu ile tukio. Na maana wewe sasa hivi yani kwa hiyo kuna njia tu kama ukapita tu sasa hivi majibu unayapata na tatizo linaisha.
Sasa hapo nashindwa kukuelewa, nipite njia gani sasa? Nipite njia kwenda kisimani au njia kwenda wapi?
Tatizo lako ni hilo, ulifanyaga kwamba unajua sana kunyosha sana maelezo na kuweka sawa ni hivi. Yaani wewe sasa hivi kwa tatizo lako lilivyo, ili ulitatue lazima uende kwa mganga.
Ah, kwa mganga sio. Yaani mwanangu, matatizo nilionayo tena nitoe tena pesa ya kula nyumbani nipe tena mganga.
Kwa mganga uende.
Siendi. Mimi hapa naficha kufanya sasa hivi ndio tukikaa kwa mama Mungu nikamfuata mwanangu.
Huyo Mungu mwenyewe anasema jisaidie na mimi nifanyaje?
Mungu alikwambia lini?
Majibu ya tatizo lako unalipataje?
Ndio yana mganga.
Eh, bwana wenyewe si wanaangalia, wao wana uwezo wa kuona sisi ambavyo tusizoviona.
Ah, siendi. Siendi.
Hauendi, hauendi kwa sababu ya kuokoa hela yako. Sasa kaa na hela yako alafu usubiri uone kwamba tatizo litaisha. Sasa sikia. Sasa bado ni mapema. Nataka niende kwenye harakati za hapa na pale. Sasa sikiliza. Wewe si una simu?
Mimi simu sina.
Hauna simu?
Sina simu.
Na kijaribika kitu. Mimi naenda kwenye harakati zangu ila saa 6, saa 6:30, saa 7 mimi nitakuja kwa mama ntilie pale kula. Kabla sijafika pale nitapitia hapo nipe majibu. Kama utakuwa umeafiki swala kwenda kwa mganga nikuelekeze.
Mimi kwa mganga siendi mzee, siendi.
Hauendi.
Mimi siendi.
Basi fresh, tutakutana baadaye. Mimi
Sasa ni hivi niingie basi 2000 maskani wale maana niko tee.
basi haina noma. Ngoja nivuke pale niingie dukani pale nakuja na kupitishia basi.
Fresh. Sasa uchelewe sasa.
Ah, chapu sasa hivi nakuja.
Haina noma.
Ila zingatia hiyo.
Bana siendi kwa mganga.
Uendi sawa?
Nimechoka.
Ah, si.
Ah, unajua nini mangu? Nimekaa mchana peke yangu basi nikakukumbuka, nikasema sijui nimpate mume wangu kazini.
Ah. Sasa kule kazi yangu ufanye. Au unakuja kula mapera. Wewe ukija kula mapera yangu unamaliza.
Sasa nikila mimi si mke wako.
Yaani wewe zamani mpaka mtaji wangu wa mapera umeshapungua.
Hii mume wangu.
Ah, wewe wana ni mroho. Mahindi ya mama hapo wani umemaliza. Ukata unachoma unakula. Tikenya sasa na wewe.
Sasa mimi sina ushinda jamani mume wangu.
Ah ah.
Au
Unaumwa, unaweza ukaamsha vilivyokuja kunanilia ikaja kuwa tena nanilia.
Wewe si mume wangu lakini.
Haya, mahindi ya mama hapo mwezi unakula ni kuchoma tu.
Sasa mimi sina kula si nyumbani hapa.
Ah ah. Ah, mimi nakubali nyumbani lakini unapunguza sasa.
Mhm. Mume wangu. Nikipunguza nikikonda au mke wangu anakonda. Mume wangu. Sauti ya mwanangu kabisa.
Hapana, itakuwa ni fikra tu.
Kumi nafikiria. Wewe hujasikia sauti?
Ah, mawazo, unajua mtu kifikiria kitu sana inatokeaga tu inakuwa.
Kila siku nakwambia mwanangu mimi yupo nashindwa kunielewa. Sawa. Hamna shida.
Ah, unajua hichi kitu sasa kishaanza kunichanganya sasa kweli.
Mimi kila siku mwanangu mimi nakwambia mwanangu yupo. Mwanangu yupo na atabaki kuwepo. Kila siku nakwambia unashindwa kunielewa.
Tulia. Mimi nitajua cha kufanya.
Mungu kila siku naomba tajua cha kufanya kwa nalea. Kwa mimi nilikuwa nakwambia mwanangu upo nashinda kunielewa kweli?
Wewe.
Eh? Sawa. Mimi nimeshukuru.
Nakwambia sikiliza. Huu ni usiku, wewe njoo tupumzike.
Mume wangu mimi.
Hivi kesho asubuhi tukiamka itabidi tuongee na mama. Sasa mke wangu ukilia isaidii kitu.
Jamani.
Unajua mimi tayari naanza kupata mashaka.
Nilikwambia mimi mwanangu yupo na yupo tu, yule ataendelea kuwepo. Sasa nini?
Sasa kweli uchawi upo. Yaani hii kabisa ni muujiza. Mke wangu, mke wangu.
Nilikwambia lakini ulikataa.
Kwa hapa sasa. Njoo.
Mwanangu, mimi mwanangu.
Ndio, mimi
Nilikwambia kila siku nakwambia lakini unikatalia. Kila siku nakwambia mimi mwanangu yupo nashinda kunielewa, si ndio? Sawa. Sawa. Acha nikae na tena.
Hili swala litakuja tukukaa sawa, siku ni moja tu. Mtu mwenye haji.
Au mmekwazana?
Tujakwazana muda, najiandaa muda mrefu sana.
Atakuwa hajailizia safari.
Hapana, safari kalizia mama kabisa kuna, isipokuwa ni kwamba najiandaa kwa muda mrefu.
Fanya subira, atakuja.
Muda unaenda mama, sasa safari ianze mapema imalizike mapema, ndio safari itakuwa iwe hivyo.
Fanya umuite tu.
Nakuja.
Njoo twende bana, muda unaenda.
Nakuja jamani.
Na usiku na kiango zangu kwenye begi huko.
Nimeweka.
Fanya sasa uje twende.
Nishike begi. Sasa nanishikia nafunga.
Mabegi mitishiki funga twende. Nakushikia mama yako.
Huu wote ni uvivu.
Sio uvivu, mtu anajiandaa na mwendo.
Na mimi nitaacha manguo yako.
Alafu nitafika na vaa dela zako kule.
Huyu unayemwona hapa ni mume wangu. Na huyu huku ni mama yangu mkwe. Mume wangu.
Naam.
Mama. Huyu ndio mama yangu mdogo aliweza kunilea.
Kwa kweli nakushukuru kwa malezi mema.
Asante mwanangu.
Na sisi tumekuja utulesie wote, maana tumependa kuzaliwa katika familia hii.
Karibu sana. Kuzaliwa?
Ndio.
Karibuni sana.
Asante.
Na baba, karibu sana nyumbani.
Naam. Asante mama. Naam.
Naona unamtunza mwanangu. Kapendeza sana, kanenepa.
Napambana mama. Kabisa napambana.
Eh, mama.
Mama.
Shikamoo. Nakukum.
Mimi.
Eh. Eh, bibi. Shikamoo. Hujaniletea samaki.
Samaki?
Samaki nitakuletea.
Haya, nenda ndani. Jamani, huyu ni mtoto, ni mtoto tu. Ni mtoto tu, ni mtoto.
Sawa.
Akili za utoto si mnajua tena. Labda kawafananisha.
Alafu mama, hivi ile shamba la kule chini unaendaga?
Lile.
Eh.
Hata nimeenda naendaga.
Baba, viatu vyako zi hapa.
Viatu vyangu? Wewe viatu umevitoa wapi?
Hivyo si ndio vile viatu ulivyokuwa unanitukana mimi?
Ndio hivi. Mama. Huyu ni nani?
Wewe viatu umevitoa wapi? Au umechukua viatu vya watu?
Ila siku ile hadi tukaenda kule kwa baba, si ndio nilivyochukua.
Kwa baba. Kwa baba.
Mama mdogo, ina maana ninapoishi mimi na mume wangu ushawahi kufika?
Nisamee mwanangu, ni kweli nishafika.
Ah?
Na huyu mtoto huyu kweli wanafahamu. Ni stori ndefu.
Mama mdogo,
Ndio mwanangu.
Kwa nini umeamua kunifanyia kitendo kama hiki? Na kasi na mtoto tasema sijazaa mamangu. Sikuweza kutegemea kama ungeweza kunifanyia kitu kama hiko. Mamangu umenikosea sana. Kama umenikosea.
Usilie mwanangu, na sababu ya kufanya hivyo. Kwa sababu wewe na Mwevi ni mkubwa na mdogo. Baba mmoja, mama mmoja.
Mdogo.
Kweli kabisa mwanangu.
Mama.
Mimi sio mama yako wa kukuzaa.
Ah, mama.
Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati nafanya shughuli zangu za shamba, niliweza kumsikia mtoto wa kiume akilia. Niliendelea kumlea na hatima ndiyo hii, na mtoto mwenyewe ni wewe. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kaka.
Dada.
Upendo wa kweli hutoka moyoni, mapenzi ya kweli hutoka rohoni. Ukipenda uoni, ukipenda uoni, unaweza msaliti baba, unaweza mkataa.